Sote tulimuunga mkono gavana kwa kitendo alichokifanya cha kupandisha bei ushuru wa miraa na kuweka zikwazo juu ya miraa. Ingawa sisi wengine misimamo yetu tulikitaka county government ipige marufuku kabisa, ipeleke suala hili kwa county assembly, na county assembly naamini ingepitisha ipige marufuku. Hakuna haja, hatutaki miraa, hatutaki muguka. Hizi ni zitu, ni madhara kwetu, ni madhara mbali ya uharamu. Tuiwate dini kando, ziwiliwili zetu ni madhara kwetu kutumia zitu kama hizi, na dini pia imetukataza. Ni katika ulevi. Huna namna moya ya kunambia mimi a wala e, miraa ni ulevi. Sampo, kwa nini ule? Mbona uketi masaa 4 5 wewe watafuna? Kwa sababu gani? Mbona uketi masaa 4 5 ukawatafuna mchicha? Mbona uketi masaa 4 5 ukawatafuna bamia? Wai uketi watafuna miraa? Unambikisha si ulevi. Ni nini sababu wewe uketi kula hii miraa wala kutafuta nini? Lakini hayo tuyawa. Kitu kikubwa ambacho kwamba nataka kuzungumza hapa, nataka kumlaumu sana Mheshimiwa Abdulswamad gavana wetu, kwa sababu sisi sote tulipiga kifua tukajitolea kusimama na yeye na kumuunga mkono msimamo wake, lakini ametulet down kabisa, kwa sababu wazee na mashehe na ulama walimfuatia kwenda kukaa na yeye na kushirikiana na yeye na kumpa moyo na kumpa sapoti, kumuunga mkono kikamilifu katika jambo kama hili. Kisha yeye amewa let down, amewadharau na amewatupila mbali, amepitisha amri zake atakazo yeye. Ushuru ulikuwa umewekwa kiwango ambacho kwamba tayari alikuwa kishawatikisa wale wenye kuuza miraa, amerudi amekwenda kupunguza. Kwa hivyo hapa ameonyesha kitu ambacho kwamba hatukifahamu. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wangu naambiwa kuna gavana mwandani wake ametoka huko Meru. Kwa hivyo yeye ameweza kusikiza nasaha za huyu gavana kumfanya ili awaridhishe jamaa zake yule, lakini wewe Abdulswamad umekubali kuangusha jamaa zako. Hii ndio mambo ya kushangaza kabisa. Busara zako sijui zimekwenda wapi. Yule amekuja hapa kuwatetea watu wake, wewe umewaangusha watu wako, ambapo sisi tumejitolea kukutetea wewe na kuutetea umma. Kuna mmoja katika hawa wazee wa Kimeru, sijui jina lake aitwa nani, ha? Mike sijui nani sijui nani, ako ndani ya gari akutukana, amekudharau, ametudharau sisi sote, kwa sababu wewe umepewa kura na sisi. Yeye anapokutukana wewe ameitukana kaunti mzima ya Mombasa, mwisho amekuita takataka. Mimi nimemjibu, nimepiga kifua cha kumjibu kumwambia takataka ni wewe na alokuzaa wewe ndio takataka. Lakini leo Abdulswamad umefanyaje wewe? Sisi tute tumekuwa wapuzi mbele zako, umepitisha amri yako bila ya ushirikiano wetu, bila ya kutusikiza sisi. Sisi tulikusikiza wewe, sisi tulijitolea kukusikiza wewe misimamo yako. Sasa wewe umetu let down, umetutupa barabarani. Hii ilikuwa wajibu ipelekwe County Assembly, na mimi pia nimemwambia Harubu kama speaker alitukue jukumu hili wa County Assembly. County Assembly iamue ndio yenye kupitisha. Wewe ujitoe, huyo governor mwandani wako mwanzo kuja ungemweka pembeni bwana. Hii si kazi yangu, hii ni County Assembly, tutawatia wao ndio wenye kutoa uamuzi. Sasa wewe umepandisha bei, watu wamefurahi kwa ulilofanya, watu wakaona ndio chanzo cha haya mambo tena kumalizika inshallah katika miji yetu. Nazungumza tena nakwambia Abdulswamad, ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, ni mtoto wangu, babako alikuwa sahiba yangu mkubwa kabisa. Haya ni makosa umefanya, na mwanadamu ameumbwa kukosa. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in tawabin. Rudi nyuma, itubu kwa Mola wako, urudi kwenye msimamo wako. Hatutaki miraa, na kikwazo ukirudishe kile kile walioweka cha shilingi ngapi? 80,000, ili waweze hawa kushindwa kuweta kitu kama hiki. Na toa tena mwito kwa Harubu wapitishe kwenye kaunti zao assembly kwamba wananchi wa sehemu hii hatutaki miraa. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.